Nimeshangaa sana kusikia waziri akisema unaweza kuchagua ama kukataa kuchagua Kiswahili, na Kizungu hajasema hivyo. Angesema hivyo Kizungu tungeelewa, lakini Kiswahili ni lugha ambayo ni lazima tuikuze, ni lugha ambayo duniani wameikubali na ni lugha ambayo hata katika bunge la Afrika tumeikubali. Ndio maana pale wamesema kuna Kizungu, Kifaransa, Kireno, Kiarabu na sasa Kiswahili. Sasa waziri akiwa anaongea namna hii ni kudhalilisha Kiswahili, ni kuwafanya wanafunzi wafikirie Kiswahili sio kitu ya maana. Na Waziri Machogu lazima aitwe katika kamati za bunge za education aje ajieleze ni kwa sababu gani. Na sisi kama maseneta tutaleta mswada wa kubatilisha msimamo huu, manake huu msimamo hausaidii katika nchi yetu ya Kenya na nchi za bara Afrika.